Haleluya! Habari ya leo, habari ya usiku huu, habari ya wakati huu. Ninakualika mpendwa, mahali popote ulipo, karibu sana ni kwa ajili ya maombi yetu ya mkesha wa siku ya leo Alhamisi. Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu. Tunamshukuru tena kwa ajili ya kutuleta umbali huu usiku wa leo na kualika tu mpendwa, karibu tuombee watoto wetu wanaenda kufanya mitihani yao. Haleluya. Watoto wetu wengi wameanza kufanyiwa prayer day, wengine wanaendelea. Na kwa ajili ya hiyo, wacha tuwaombee Mungu awaondolee roho ya hofu, mashaka na hata maroho za kukuja kuingia watoto wetu wakati wa mitihani. Wanafanya strike, wanafanya kuchoma mashule, wengine wanashikwa na hofu. Yani ni wakati ambao shetani anainukanga na vitu mbalimbali kuanza kutishia watoto wetu. Kwa hivyo wacha tuwaombee watoto wetu wanapoenda kufanya mitihani yao. Haleluya. Kwa hivyo wacha tuombe. Ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu, Mungu mkuu, Yesu mkuu, uketie juu sana Jehova. Wewe Mungu uliyeumba wala haukuumbwa. Wewe Mungu uliyeahidi ya kwamba unaenda kutuandalia makao na hautatuacha mayatima, bali utatutumia Roho wako Mtakatifu atakayekuwa msaidizi wetu. Kwa hivyo Baba, naalika Roho wako Mtakatifu, Roho msaidizi, karibu ni kwa ajili ya watoto wetu wanapoenda fanya mitihani yao. Roho Mtakatifu, tia watoto wetu nguvu, walinde, waongoze, wape ufahamu, wape hekima, wape maarifa, na hata kuwaumbia moyo mkuu wakati wanaenda kalia mitihani, waondolee roho ya wasiwasi, wape ujasiri, wape hekima, wape maarifa. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amina. Asante Yesu. Haleluya. I hope mtu wa Mungu umekuwa na wiki mzuri. Mungu amekulinda, Mungu amekuhifadhi, amekutetea na hata amekupigania. Nami nashukuru Mungu, Mungu amekuwa upande wangu, amekuwa msaada wangu, kimbilio langu, tegemeo, ngome imara, msaada wa karibu wakati wa taabu. Hakika nimemuona Yehova Roi, Mungu mlinzi wa roho yangu, hakika nimemuona. Jehova Jireh ananilisha, ananinywesha, hakika nimemuona. Jehova Nisi, bendera ya ushindi wangu, Baba amenitetea. Sijui vipi hali ya kwako, lakini naamini Mungu yu upande wako. Haleluya. Jua ni wakati mgumu, watoto wanaenda kufanya mitihani, maisha yamekuwa magumu, wengine wazazi tujapata hata pesa ya kulipia watoto wetu school fees, hatujamaliza hata pesa ya mitihani, lakini pamoja na yote, hata kama ni dakika za mwisho, mwanzo wa mwanadamu, mwanadamu hufika mwisho, lakini mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wa Mungu. Haleluya. Umbali ambao umetoka nao mtoto kufika hapo penye umefika, haikukuwa ni kwa nguvu zako, bali ilikuwa ni kwa nguvu za Mungu. Ni Mungu tu amekusaidia kufikia hapo mahali umefika leo, na hata yeye tu Mungu ndiye atakaye kuwezesha huyu mtoto kwenda kumaliza mitihani yake. Haleluya. Kwa hivyo niko tu hapa mama mwenzako kukusaidia kwa maombi na hata kukushika mkono kwa kila njia na kwa kila hali ambao umeshindwa njia moja ama nyingine, nikisema Mungu akufanyisie malango yaliyo wazi ni kwa ajili ya kupata, kama ni pesa ya mitihani, cardboard, pesa ya prayer day, pesa mingi tunaitishwa, si kama kitambo. Wacha tu Mungu afanye njia na afanye mlango mahali penye panawezekana, na tupate vitu ambavyo vinahitajika ni kwa ajili ya mitihani ya watoto wetu. Haleluya. Kwa hivyo langu leo sina mambo mengi sana, ila tunataka nitie watoto wetu moyo, ni kuambia watoto wetu kuna umbali ambao Mungu ametuleta kutokea, pengine unafanya mitihani yako ya class 6, class 8, form 4. Hii yote ni kumshukuru Mungu kwa umbali ambao Mungu amekuwa akitutetea na hata akituleta na akitufikisha mahali penye ametufikisha hapo. Wacha tuseme asante Mungu wetu, asante Yehova Ebenezeri, mahali umetufikisha ni wewe. Haleluya. Kuna neno tu hapa ambalo nataka nikutie moyo mwanangu, ujipe moyo, ujipe moyo mkuu, juu ya kwamba hauko peke yako, Mungu yu pamoja nawe. Nitakupa tu neno kidogo, ni katika kitabu cha Mithali, Mithali 4 inasema hivi: mwanangu, yasikilize mausia ya baba yenu, Tegeni masikio mpate kujua ufahamu, kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri, msiache sheria yangu. Haleluya. Ni wakati ambapo tunaenda kufanyia watoto wetu prayer day, na siwezi enda kila mahali kwa kila kikao tufanye maombi na hao. Nami huu ni ushauri wangu tu, ama nasimama tu na watoto wetu kwa njia ya YouTube, kwa njia ya mtandao kuwaombea. Nasema kwamba sikilizeni mausia ya wazazi wenu. Wanapokuja kuwafanyia prayer day, jamani, sikilizeni kile ambacho nasema. Nami nasema neno nasema kwamba mwanangu, sikiliza mausia ya baba yenu. Nami nasema sikilizeni mausia ya walimu. Haleluya. Sikiliza mwalimu pale ambao amekufundisha, amekuleta, umefika hapo penye umefika. Tafadhali sikiliza mwalimu wako anakufundisha nini na anasema nini. Haleluya. Tatu, anasema ya kwamba maana nalikuwa mwana kwa baba yangu, mpole, mpenzi wa pekee wa mama yangu. Haleluya. Kiwango kile ambacho umekaa na wazazi wako, umekuwa mtoto mzuri, msikivu, mtulivu. Unajua inatokeanga wakati mwingine wakati wa mitihani kama huu, watoto wanafika shuleni, sijui ni nini inawaingia. Then wanafanya vitu vya ajabu. Hata mzazi akiitwa akiambiwa mtoto wako ndiye alikuwa mwanzilishi wa hii jambo, mzazi anastuka. Sasa hapa ndio mwandishi wa kitabu cha Methali anasema ya kwamba yeye anashauri mtoto wake, anamwambia mimi nalikuwa mtoto mzuri mpole wa mama yangu. Na unajua siku zote mtoto mzuri ni wa baba, lakini mtoto mbaya ni wa mama. Lakini sasa yeye anatia nguvu, anasema yeye amekuwa mtoto mzuri mpole wa mama yake. Unaona? Na mama anasema kwamba mtoto wangu, sikiliza mausia ya baba yenu, msikatae kuyashika, msikatae kusikiliza, sikieni. Haleluya. Naye akanifundisha akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, yashike, shika amri zangu uishi. Haleluya. Shika amri, yale mambo ambayo wazazi wamekuwa wakiwafundisha, iweni wapole, iweni wanyenyekevu, sikieni mausia ya walimu, shikeni sana kila ambacho mnaambiwa, wacha muyashike na mukaishi. Haleluya. Mukawe na siku nyingi, mukawe na heri duniani, mukawe watoto wazuri, hata walimu wakajivunie. Unaona? Mkafanye kitu ambacho kitaleta utukufu nyumbani kwa Mungu na wala sio hofu na aibu. Haleluya. Kilele changu cha neno langu ni katika kitabu hiki tu, Mithali 13, kwa sababu naona dakika zinaenda kwa haraka. Tutaendelea kusoma. Unaweza jisomea mwenyewe kutoka Mithali 1 hadi mwisho, kiasi chenye unasema mwisho ni 27, lakini mimi nimesoma tu Mithali 1 hadi 4. Sasa nasoma Mithali 13. Inasema hivi: mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako. Haleluya. Mshike sana elimu, usimwache aende zake, maana elimu ni uzima wako. Haleluya. Mwanangu, yashike mausia ya baba yako, usiyaache. Shika sana elimu, usiache aende zake, maana elimu ni uzima wako. Haleluya. Naamini umesikia lile ambalo Mungu amenena usiku huu wa leo, ikiwa ni kesha yetu, tukiwa tunaingia tarehe ya Mashujaa Day. Tusiende kusherehekea tukajisahau kwamba kuna mitihani. Tusichangamke sana tukasahau kwamba mbele yetu kuna mitihani. Wacha tufanye kila kitu kwa kiasi, tukimhofu Mungu, tukimheshimu Mungu na tukijitayarisha ni kwa ajili ya mitihani yetu inayokuja. Haleluya. Na hapo tutakuwa watoto wa kupendeza na tutaleta heshima kwa walimu wetu na hata heshima kwa wazazi wetu. Haleluya. Na kwa ajili ya hiyo, wacha tushukuru Mungu, maana Mungu tu ndiye ametuleta kutoka tangia tulipoanza maybe one, maybe form 1, maybe mwaka wa kwanza chuoni, Kufikia hapo penye tumefika wote, wacha tushukuru Mungu tukisema hakika Bwana ni Ebeneza, na jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa sina budi kuachana na wewe na kuacha kwa mikono ya Mungu nikisema bye bye, wiki njema. Mungu amani akubariki na kutende mema. Amen. Next time.